Ni siku ya Jumatano tarehe ya 11 mwaka ni 2020 na nakaribisha sana mwezi wa tatu, mwezi wa March. Naitwa Bibi Kabaye. Kipindi hewani ni Clouds 360. Tumetoka hapo kuangalia makala ya Bwana Mugisha ambaye anapata tatizo kidogo ya fahamu ya ubongo na motor skills zake, lakini nimepata kumuona malkia wa nguvu hapo mke wake, nimepata kumuona malkia wa nguvu hapo mamake Mugisha ambaye ameweza kudeal na hali kwa takriban miaka 26 na inaendelea na bado haijapatikana ufumbuzi wa afya yake. Ni bara tu baada ya kupata kuugua malaria akaanza kuwa hivi. Malaria ndio nasema ile malaria ya kupanda kichwani na mengine ambayo yalitokea. Namshukuru Mugisha kumsikia bado ana moyo wa kumshukuru Mwenyezi Mungu, bado amemweka Mwenyezi Mungu mbele kwenye maisha yake. Saa zingine tunakaa, tulikuwa tunazungumza hapa na Hassan, tunakaa tunafikiria tuna matatizo mengi. Mtu anakuja kwambia, anambia ah, bwana mimi na shida na matatizo, yani nimesongwa na mawazo, yani mambo mengi ukiangalia, lakini uko sawa, haumwi, una chakula, una hata senti chache hata kidogo, lakini mfukoni ambayo inaweza kukufikisha nyumbani, inaweza hata kukuongezea hata kitu nyumbani. Unaishi nyumbani, una maji, una umeme, una familia, wamekula, wameshiba, alafu unasema una shida. Alafu kwa angalie, labda unahitaji kwenda hospitali, uone wale watu ambao wako hospitalini wanavougua, wanavoumia. Kwanza ukienda, mimi inayoniumiza ni kwenda kwenye wodi ya watoto. Wodi ya watoto ndio moja ambayo inaniumiza kabisa, kwa sababu inanionyesha vile nikiangalia watoto wanaumia na inasumbua kabisa kama mzazi kuangalia vile. Kwa hiyo nikimwangalia Mugisha naona upande zote, mama mzazi wa Mugisha, ukiangalia huyu ni mtoto tumaini wako, ulikuwa unamtegemea aje angalie familia, aoe, alete wajukuu, ajiendeleze, alafu namuona ndo huyu bado yuko kwenye mkononi mwako, hajiwezi, inabidi umsaidie. Hapa amepatikana mke. Kwa hivyo ni vizuri tu Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda. Kama uko na moyo wa kutoa na kuwasaidia, endeleeni pia kutoa na kuwasaidia. Karibu sana kwenye kipindi cha Clouds 360. Baada ya kuangalia hayo makala, tuna mazungumzo hapa na Hassan Ngoma na Samuel Nathaniel Sasali, na kwenye simu naambiwa tuko naye mkuu au ndugu Humphrey Polepole ambao nilisema juzi nitamwambia kwa nini tulikuwa kwenye Big Breakfast, kwa nini watu wanamuita slow slow hapa ndani, Hassan Ngoma na Samuel Nathaniel Sasali.
Ndugu.
Lakini tupo naye hapa kwenye simu moja kwa moja, tumsalimie. Habari za asubuhi ndugu Humphrey Polepole.
Ndugu Baby Kabaye, Sam Sasali na Hassan Ngoma, habari za 360.
Njema kabisa.
Salama kabisa.
Njema kabisa, asante sana, tukutakieni kila la heri. Ndugu Humphrey Polepole, tulikuwa tuna mazungumzo hapa awali
Ndio,
kuhusu vyama na masuala ya vyama vya siasa na nini kinachoendelea, hukumu ya jana ya Chadema au viongozi wa Chadema. Lakini kabla sijaenda kwenye hayo yote, jana vyama vya siasa vilikuwa vina mkutano na msajili wa vyama vya siasa.
ndio.
Sikukuona kwenye mkutano au mwakilishi wa CCM alikuwa ndo ameenda?
Unajua chama chetu kikubwa, kuna watu wengi, so si kila kikao mimi nitakuwepo.
Ehe. Okay.
Ndio, lakini tuna taarifa zote na tunafahamu zoezi ambalo msajili wa vyama vya siasa na ofisi yake wanalifanya la uhakiki.
Lakini ndio.
Mimi binafsi uongozi wa chama kupitia ofisi ya katibu mkuu amenitaka kama wiki moja iliyopita, na nimeshakamilisha kupeleka taarifa zangu zote kama sehemu ya kutekeleza maelekezo ya ofisi ya msajili. Viongozi wote wa vyama, wale viongozi wakuu wa kitaifa wanatakiwa taarifa zao ziwepo kwa msajili. Kwa kikao cha jana ilikuwa ni mwendelezo wa kukumbushana mambo hayo.
Okay. Okay, nilikuwa nafikiri kwa sababu ilikuwa ni mkutano mkubwa akiwepo pale pia msajili wa vyama vya siasa, nikafikiri nilielewa kwa nini viongozi wa Chadema hakuwepo kwa sababu alikuwa Kisutu mahakamani viongozi, lakini walikuwa mwakilishi wao, lakini viongozi hao sasa so nilikuwa ni katibu Ehe, na labda nikafikiri labda pia wewe ningekuona au kuanzia wewe na ngazi za juu.
Ndio narudia tena, tuko wengi sie.
Aya, sawa.
Tuko wengi.
Nimeelewa. Nimeelewa.
Mara nyingi mmezoea kuniona mie, Bashiru, mwenyekiti Magufuli, lakini tuko wengi kweli sie.
Ndio.
Tuko wengi, wengine hamuwafahamu kwa sura, tuko wengi sana.
Mko kama wangapi sasa?
Kwa maana ya viongozi wa chama taifa,
No, wanachama wa CCM.
wanachama wa CCM mpaka Disemba 2019 milioni 15.
Milioni 15.
Na Januari hii, Februari, wote ni mashuhuda, mmeona mahali pengi tumekwenda, tumevuna maelfu ya wanachama. Kwa hiyo kwa no.
Maelfu sio mamia.
Na hii maelfu na kwa tu muungwana ni maelfu kwa maelfu.
Sawa sawa.
Hujaona hata Pemba? Hujaona Pemba?
Pemba tukuona ukiondoka, tuliona wakati ulikuwa pale na ule mwanachama na Joni Joni ukiongea, lakini ukiondoka hatukuona ukiondoka, kwa sababu kuondoka kwako ndo kulileta utata kidogo. Watu walisema uliondoka kimya kimya.
Ah, Baby Kabaye umepita na wakati. Mwambie Hassan Ngoma akwambie nimekwenda Pemba mara mbili. Nimekwenda Pemba, nikafanya kaskazini Pemba, nikarudi kwa kikao cha kamati kuu, nikarudi tena Pemba, kusini Pemba, tukamaliza Pemba, na saa hizi niko njiani naelekea Unguja.
Naam. Unaelekea Unguja sasa. Ziara za visiwani hasa ni za nini? Kwenda kuangalia miradi ya chama au kwenda kutafuta wanachama wapya?
Hapana, yani unajua kwenye Chama cha Mapinduzi kama nilivyosema, sisi tuko wengi. Sasa dhamana yangu mimi, mojawapo ya kazi moja nimepewa mimi ni msimamizi mkuu wa sera za CCM.
Ndio. Sawa.
Na sera za CCM maana yake unazungumzia policy direction ya CCM. Kuna waraka unaitwa mwelekeo wa sera, lakini pia kuna ilani nayo ni nyaraka ya kisera. Kwa hiyo mimi pamoja na wenzangu huwa tuna jukumu la kufuatilia utekelezaji wa ilani ya CCM.
Okay. Sawa sawa.
Yes.
Kwa hivyo hizi inakuwa mwaka mzima kwenye mwaka uchaguzi au ni kila wakati tu?
Hapana, mimi nimeanza na wenzangu kusimamia utekelezaji wa ilani mwaka 2016.
Ehe. Okay.
16 mimi ndio nimekuwa kwenye dhamana hii mwaka 2017. Hassan Ngoma anajua 2018. Kila pahali tuko tunazunguka. Unajua, kwa sababu zamani watu walikuwa wafahamu chama kinapewa dhamana wananchi kusimamia serikali.
Ndio.
Chama ndio kinatoa kwa ujumla maelekezo ya kisera nini serikali ifanye. Sasa zamani, baada ya kuwa chama kimeshaunda serikali kinaenda kulala. Matokeo yake baadhi ya watu ambao tumewapa dhamana ya kusimamia mambo haya kwa umma wakizembea, tunakuja kuulizwa sisi wakati wa uchaguzi. Kwa katika uongozi wa awamu ya tano tumesema tunakula nao sahani moja.
Sawa.
Haufanyi kazi, tuko na wewe. Tunapendekeza, unatimuliwa. Unafanya kazi, tunakupongeza na kutia moyo, endelea hivyo hivyo, chapa kazi. Na imetusaidia sana, mambo mengi sana yamekimbia kwa haraka kwa sababu tuna usimamizi wa karibu.
Okay. Hiyo ni vizuri kuhia, ni vizuri kusikia hivyo na nimefurahia sana.
Ndio.
Sasa ndugu Humphrey Polepole, labda kabla sijampatia Hassan Ngoma simu, nafikiri kwa niaba ya Watanzania wengi na watu wengi wangependa kujua ndugu Mangula anaendelea vipi?
Ndio. Tunamshukuru Mungu, hali yake inaendelea kuimarika. Anahitaji muda zaidi kupumzika.
Okay.
Ndio.
Lakini yuko vizuri, anazungumza, yuko nyumbani, yuko hospitalini, anaendeleaje?
Sasa hizi taarifa nisiziseme sana kwa sababu unajua tumekuja kufahamu ya kwamba jambo hili la mzee Mangula ni zaidi ya tulivyodhani, kwa sababu kuna jinai pale inahusika.
Ndiyo.
Mzee Mangula imekuja kuthibitika baadaye ya kwamba sampuli iliyochukuliwa kwenye mwili wake kitabibu imeonekana alipatikana na sumu katika mwili wake. Kwa hiyo madaktari wamekuwa wakipambana kuondoa sumu kwenye mwili wake. Kwa jambo hili liko chini ya jeshi la polisi kwa maana ya uchunguzi. Kwa hiyo ningependa sana kusema zaidi, lakini kwa sababu tayari jambo liko katika jeshi la polisi na lina sura ya kijinai, ningependa tu kusema ya kwamba anaendelea kuimarika, anahitaji muda mwingi zaidi kupumzika, na tunaendelea kuweka imani yetu kwa jeshi la polisi ya kwamba wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamehusika na jambo hili wachukuliwe hatua.
Okay, asante sana. Labda la mwisho tu la kwako ndugu Humphrey Polepole, wakati ulipata taarifa kwamba ndugu Mangula atakuwa labda amelishwa sumu, ulipokeaje hiyo taarifa wewe binafsi?
Mzee Mangula ni mojawapo ya wasaidizi wakuu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Naam.
Mzee Mangula kama yeye ni mojawapo ya wana CCM ambao wamepewa dhamana kubwa kwenye chama chetu. Yeye ni makamu wa mwenyekiti wa CCM, lakini ndio amepewa dhamana ya kumsaidia mwenyekiti wa CCM kwenye masuala ya nidhamu, usalama na maadili kwa Chama cha Mapinduzi.
Sawa.
Sasa akipata tatizo, mimi ambaye ni muumini wa nidhamu
Ndio.
na maadili kwenye Chama cha Mapinduzi, Ninapata tatizo kubwa sana, ni mshtuko mkubwa. Kwa narudia tena kusema tuendelee kumwombea kwa Mungu aimarike zaidi. Tunamhitaji zaidi kwenye Chama cha Mapinduzi, hasa kipindi ambacho chama chetu kinafanya mageuzi makubwa ya kuweka nidhamu, maadili ya viongozi na kuhakikisha tunasimika viongozi watumishi watakaowahudumia Watanzania sasa na wakati mwingine mrefu unaokuja mbele.
Sawa sawa sawa. Haya, asante sana Humphrey Polepole, tumepokea endelea.
Ila saa hizi tunakuja tuko mahakama ya Kisutu huku kwa sababu bahati mbaya sana, najua watu wengi wanashindwa kufahamu ya kwamba hukumu ya jana ya mahakamani Kisutu ilimhusisha pia mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ndugu Vincent Mashinji.
Yes. Naam.
Na hata unajua sisi tunapenda kuacha mahakama ifanye kazi yake kwa inavyostahili, na sisi tulipokea hukumu ya mahakama jana na tunaendelea kusisitiza ya kwamba Chama cha Mapinduzi kama chama ambacho kina serikali kitaendelea kuhakikisha ya kwamba mhimili wa kutoa haki kwa maana mahakama unafanya kazi yake kwa uhuru.
Naam.
Kwa hiyo waliohukumiwa jana sio watu wa chama kimoja, ni vyama kadhaa na CCM ikiwepo.
Ehe.
Na sisi leo tumepokea jambo lile jana, tulishindwa kupata muda wa kutosha kuchangishana, kuweza kuhakikisha mwenzetu tunamnusuru na hukumu, lakini ilishindikana jana. Lakini na sisi tunashukuru sana hasa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam tayari wamekamilisha mpaka saa 4 usiku jana tulikuwa tumeweza kupata fedha inayotakiwa ili kumnusuru na kifungo ndugu Vincent Mashinji ambaye ni mwanachama mpya kabisa wa Chama cha Mapinduzi, na muda si mrefu tayari tulikuwa tupo katika mchakato wa kwenda kumtoa.
Sawa.
Kwa hiyo niwashukuru sana wana CCM wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kuonyesha upendo wa dhati wa kidugu kwa ndugu Mashinji.
Kaka, kwanza ni wape pole na changamoto ambayo imepata mwanachama mpya, lakini pia niwapongeze kwa hatua ambayo imefikiwa.
Asante sana.
Labda ambacho wananchi wamekuwa wakiwa na wangetamani kufahamu ni kwamba kwanza kama chama mnaridhika na hukumu iliyotolewa, kwa maana kwamba mwanachama wenu ametiwa hatiani, ama mnachanga kwa sababu ya kumnusuru, lakini pia na je, kama chama
Hapana, wamechangishwa watu na hasa viongozi wale ambao tuliweza kuwafikia haraka jana.
Yeah.
Ndiyo, na jambo hili kwa sababu linafanyika Dar es Salaam kwa CCM mkoa wa Dar es Salaam, kwa kweli tunashukuru sana hilo moja.
Ndio.
Lakini mbili, sisi kama chama tunaamini kwamba mhimili wa haki kwa maana ya mahakama hufanya kazi kwa weledi, kwa uadilifu, lakini kwa na kanuni na desturi tulizojiwekea katika nchi yetu, na jambo hili tumelifuatilia na nafikiri mahakama imefanya uamuzi hatimaye. Mimi nisinge sana kuhusu hukumu, mimi najua watu wamepatikana na hatia, na kwa wale ambao walikuwa wahanga wa jambo hili, watu hawa hatimaye kupatikana hatia ni jambo la kuipongeza sana mahakama, na inatufundisha kwamba mahakama yetu inafuatilia mambo haya kwa kina. Nilikuwa nasikiliza kwa karibu sana hukumu ile jana iliyosomwa kwa masaa 4.
Yeah.
Kwa kweli kuna kila sababu ya kusema tuipongeze mahakama. Lakini hapo katikati pata mwanachama mpya pia sehemu ya watuhumiwa.
Ndio. Ndio.
Yetu sisi tunapokea mtu kwa tumejiridhisha dhamira yake. Unafahamu ndugu Mashinji alifika mwenyewe Chama cha Mapinduzi, ofisi ndogo ya chama Lumumba, na maneno aliyotuambia ndugu Mashinji na kuyafananisha na maneno ya story moja kwenye Biblia kuhusu mwana mpotevu.
Ndio.
Vitu ambavyo ametuambia vimetutafakarisha sana na tumeridhishwa mno na unyenyekevu wake na dhamira yake njema ya kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana wakati hili jambo linakamilika, tumeamua kusimama na yeye kwa sababu tunaona Mashinji kama mtu ambaye ameongoka, na kuongoka neno la kiimani hivi, kwenye hali moja mbaya ameingia kwenye hali moja njema, kwa maana ya dhamira.
Yeah.
Ndio.
Tweet yako inaonyesha Kwamba ni kama vile kuna mambo ameyasema, uovu unaopangwa chama alichotoka, na kwamba je, kwa mtindo huo ni kwamba ni kama vile alikuwa kuna jukumu amekuja kulitekeleza. Lakini pili, huoni kwamba siku moja ikatokea labda ameamua tena kutoka CCM, huko anakoenda ataenda kusema pia ambayo alikuwa anapangwa ndani ya CCM?
Sisi kuingia kutoka si tatizo eti.
Mm.
Akiondoka mtu tunamtakia mema, akiingia mtu tunasema inshallah mambo mazuri, lakini si akiondoka leo hakuna cha kwenda kusema nje.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Utazungumza msingi ambayo tuna chama chetu. Mbona watu wengi na hakuna mtu wewe kumsikia ameongea mambo ambayo kama tulioyasikia wanaotoka nje kuja.
Mm.
Kwa mfano amekuja Mzee Sumaye, unajua amesema Mzee Sumaye.
Mm.
Tungekuwa sisi tuna siasa za nchi hii kwa hila, kuna vyama vingefutwa nchi hii, kwa sababu ni ushahidi, ni ushahidi red handed.
Mm. Ndio.
Lakini tunasema tuhangaike, ndio demokrasia hiyo ya vyama vingi, lakini kuna watu waovu, waovu, waovu.
Mm. Mm. Mm.
Nakwambia chukua neno kwa herufi kubwa na nimepigia mstari, watu waovu.
Mm. Mm.
Kwa na sisi tunasema kweli, ndugu Mashinji, tumsitiri, tumnusuru na jambo hili.
Mm.
Ni mwanachama wetu mpya na kwetu sisi binadamu wote ni sawa.
Labda kuna bwana mmoja aliniuliza kwamba bwana, kama unaweza kuzungumza na ndugu yako Mheshimiwa Polepole, muulize kwamba bwana, eti utaratibu wa kuwalipia wanachama faini ni kwa Mashinji tu au mwanachama yeyote ambaye hata huko kijijini akikutwa naye na faini ya kuku nayo chama kitamlipia ama ni Mashinji tu?
Hapo hapo.
Kwani utaratibu wa chama cha Mbowe kulipia watu faini umeanza leo au umetokea hivi karibuni baada ya kutokea?
Asante sana hapa kidogo.
Nami sina
Samsani amesema amemaliza. Kaka, tunakushukuru sana na ni imani yetu kwamba safari yako ya ziara ya kikazi Zanzibar itaenda vizuri Unguja, na utaendelea kuvuna wanachama kama ambavyo umeendelea kufanya.
Tunaendelea Mapinduzi.
Na
Mimi niwashukuru sana, asanteni kwa kazi njema mnaendelea kufanya na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
asante sana, kila laheri kaka.
Tuko pamoja.
Alright, tulikuwa tunazungumza hapo kwenye simu na ndugu Humphrey Polepole ambaye ni katibu wa itikadi na uenezi Chama cha Mapinduzi CCM, ambao tumeuliza maswali. Unalo la kuongeza mwenzangu, ndugu Hassan Ngoma au ndugu Sam?
Bwana, unaambiwa kwamba je, Chadema na utaratibu wa kuchangisha na umeanza leo kuwalipia wanaokuswa na hatia au wote wanalipiwa?
Chadema umekuwa nao muda mrefu,
Wanalipia watu wote wanaokutwa na hatia au ni hawa viongozi wakuu tu? Kwa maana kwamba Chadema wote huko kijijini kila anakutwa na hatia.
mostly ni viongozi.
Okay, sasa hili nalo linakuwa na ugumu kwa sababu wanachama wanaoweza kuchangia viongozi wakipata hatia, lakini vipi viongozi wanapoona wanachama kule chini wanapata wanawalipia pia?
Labda na utaratibu wao wa kichama. Najua ni rahisi kuconclude kwamba haupo, siku ukiletea makaratasi unajikuta unakana maneno yako.
Mm. Kwamba kumbe utaratibu kuchangia upo.
Wanaweza kawa nao, wanaweza kuwa nao, siwezi kuthibitisha kwamba wanao, lakini wanapotokea kuchangiana viongozi na uhakika wanachangia mara kibao.
Mm.
Hata Msigwa alivyokuwa kule nani, yes, alipitisha bakuli.
Labda akipata changamoto fulani wanachama wanachangia. Mm.
Kuna kipindi Lema watu wajisema watu wasimama na yeye wakachanga, lakini kuna kipindi Sugu the same, kwa maana kuna watu ambao wako tayari kwa ajili ya kufanya kwa ajili yao, lakini issue inapokuwa sasa kwa maana wanachama sasa, kama sasa hivi Dar es Salaam watu 6 wamekamatwa
Mm. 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 Mhm. Mm. Mm. Yeah. Mhm. Wa Chadema pale mahakamani, okay, yeah.
jana, yes, wako ndani. Sasa je, wakimalizana
Yeah, lakini pia sasa nakumbuka mara kadhaa kuna wanachama, kuna hata wanafunzi waliopataga matatizo wakiwa na maana Chadema waliowekeaga wa advocate, hata wanachama baadhi wengine kwenye maandamano mbalimbali wanakamatwaga wa level ya chini kabisa wanawawekeaga mawakili.
ma advocate tunasema inawezekana sio hela, wakapa in kind, kwa sababu hawa sita ndio watakuja wenyewe, labda sema sana akina Mbowe watahamia kwa wale wanachama wao 6 walikuwa wanafanya piga kelele jana.
Mm. Yeah. Mm. Okay. Ya, lakini pia kwa sababu nimemuuliza Mheshimiwa Polepole hapa kwamba bwana, mbona kama utaratibu huu wa kuchangishia wanachama mbona kama vile unaanzia kwa Mashinji, yani hatujawahi kuona kwamba labda kuna mwanachama huko CCM huko Makanya au labda Mamba huko au Ndungu akapatwa na changamoto, chama kinatoa pia pesa yani kumnusuru asifungwe, yani
We, watu milioni 15 mpaka Disemba hivyo, alafu umeambiwa na Januari na Februari.
Si wanachanga milioni 14 na laki 9 na 99, yani sio lazima, yani kila anapopata mmoja si wanachanga wengine, sio kama kinatoa hela kutoka kwenye akaunti ya chama. Lakini pia Mheshimiwa Polepole amesema hela hizi sio za chama, ni viongozi wa chama kadhaa ambao wamechanga
Hiyo milioni 30. Milioni ngapi?
ya mashine milioni 30. Sio hela za chama, ni wanachama wamechanga kwa haraka. Anasema kwa kuwa hawakuwa na muda wa kutosha wamewafuata Viongozi baadhi.
Uongozi moja moja. Sawa.
Labda
Viongozi wa CCM wana hela.
Viongozi sema si wengi wana shughuli nyingine wanafanya, wengine ni wabunge, wengine ni mawaziri, wengine ni wafanyabiashara, wengine
Kwa kama ni MM na mwisho wanafuata 30 tu.
inawezekana mwingine alitoa 5, mwingine alitoa ngapi?
Yeah. Unafikiri mwenyekiti alitoa?
Wapo watu wengine kumnusuru mwenyekiti mpaka imfikie huko, si wanachama milioni
Ile kwamba mwenyekiti sio nitatoa
Yeah, kila mtu
ili tunalimaliza, ili
kwa niaba yako.
yeah. Hii tunamaliza mwenyekiti yani.
tunalimaliza.
Kwa hivyo yale makubwa makubwa tu ndo.
Kwa hiyo CCM mkoa dada wafanya.
Yaani limeratibiwa na sehemu mkoa wa Dar. Hivi sehemu mkoa mama katika hivi mkuu wa mkoa si mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, si ndio?
Mama mkuu wa mkoa.
Ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa.
Yes, ya mkoa.
Kwa hiyo na yeye yuko kwenye timu ile ya nani? Ya wa watu wa mkoa wa Dar.
Katika viongozi. Ndio inawezekana.
Kwa hivyo wapo Kisutu sasa hivi.
Anasema ndio wako wanachama, yani viongozi wako wanaelekea Kisutu kwa ajili ya kuhakikisha wanamnusuru mwanachama wao mpya, kwa sababu taarifa alizowaletea kwa kweli
Anastahili kulindwa.
yani taarifa alizowaletea kutoka huko alikotoka baada ya kuongoka, kwa kweli wanasema ni za kutia moyo sana, na Mheshimiwa Polepole anasema kwa kweli wameamua kumsitiri ndugu yao.
Okay.
Ya, kwa hiyo kimsingi tunaendelea na mchaka mchaka. Na bibi sasa hivi hapa naye mdau mwingine kwenye sakata hili linaloendelea, tuko hapa na Mheshimiwa John Mrema ambaye ni kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo, naye atatuambia kwamba baada ya wanachama kadhaa pamoja na viongozi wakiwa pale wamepata ile hukumu jana, nini kinaendelea.
Okay. All right. Chadema.
Mheshimiwa Mrema, habari za saizi?
Salama tu, habari ya leo ndugu zangu.
Njema kabisa kaka John, unaendeleaje bana?
Tunashukuru Mungu tumeamka salama.
Poleni na hongereni na mwitikio mkubwa wa makamanda ambao unaendelea.
Kwa kweli tunashukuru na tunawashukuru sana Watanzania kwa kuendelea kuhamasika usiku kucha,
Ndio. Ndio.
na tunapokea jumbe mbalimbali, nyingine ukizisoma zinagusa kabisa mtima wa moyo,
Ndio.
ukiwemo ujumbe mmoja niliupokea kutoka kwa mama mmoja kutoka Kakonko, Kigoma.
Ndio.
Anasema yeye ameguswa na akasema asubuhi leo ataenda sokoni akauze kuku na mayai ili aweze angalau kuchangia awe sehemu, na alikuwa anafikiri kwamba labda tuna zoezi la kuchangia litafungwa. Kwa kweli ujumbe huo uliniumiza sana, ikabidi nimpigie simu kutaka kujua ni mama yuko wapi huyo, ndio nikagundua yuko Kakonko, Kigoma kijijini
Ndio. Kwamba yuko tayari anaenda kuuza kuku wake na mayai.
na mayai, ili angalau na yeye aweze kuchangia kwa sababu naye ameguswa na jambo hili.
Ya, labda mheshimiwa, tukianzia kwa kawaida tu ni kwamba utaratibu wa kuwa wanachama wanachangiwa fedha wanapopata changamoto mbalimbali ni utaratibu ambao upo kwa kichama ama ni utaratibu ambao panapotokea janga ndio inaamuliwa kwamba nini kifanyike?
Utaratibu huu wa kuchangia majanga ni unatokana na ni jambo gani haswa ambalo limetokea, ukizingatia kwamba hii ni mara ya pili kuwa na kampeni kubwa ya kuchangia jambo kubwa lililotokea ndani ya chama. Mara ya kwanza ilikuwa ni Mheshimiwa Tundu Lissu alipopata mashambulizi yale, ndipo utaratibu uliwekwa wa watu kuchangia, na kwa kweli walihamasika na kuchangia. Na jana mara baada ya ile hukumu ya kihistoria, kwa sababu hatujawahi kuona kesi ya uchochezi hata kuanzia historia ya tangu kabla ya uhuru. Mtakumbuka kwamba Mwalimu Nyerere aliwahi kushtakiwa kwa kesi hiyo hiyo mwaka 58, hakupigwa faini kubwa kiasi hicho. Sasa jana ile faini kila mtu ilimshangaza kwamba mbona ni kubwa sana. Kwa hiyo Watanzania wengi wakaanza kusema tunaomba utaratibu, tunawezaje kushiriki kuchangia ili angalau sasa wasiendelee kukaa magereza. Na ndipo jioni baada ya kikao tukaamua kutangaza namba ambazo tulizitangaza na zikazidiwa, kwa sababu tulikuwa tumetoa namba mbili za mkurugenzi wa fedha pamoja na ile akaunti rasmi ya chama. Ilipofika majira ya saa 1:30 kuelekea saa 2, namba za mkurugenzi wa fedha zikawa zimezidiwa kwa sababu alishafikia kiwango cha mwisho.
Ndio.
Unajua namba zetu hizi kabla hujaziongezea, huwa Watanzania tuna utamaduni kwamba unabaki na ile limit ya shilingi milioni 5 kwa siku.
Ndio.
Kwa hiyo ndani ya muda mchache tu zikawa namba zake zote mbili zimeshajaa kwa sababu zilishafikia kiwango.
Ndio.
Ndio tukalazimika usiku ule ule kwa sababu bado tulikuwa ofisini kwenye kikao, tukaongeza namba nyingine 10. Na zile namba Uzuri ziliendelea kuchangiwa na wakawa wanahamisha fedha wanapeleka benki.
Mm.
Lakini kwa sababu ilishaamkia siku nyingine, ilipofika saa 6 ya usiku tulipotoa update ya pili,
Mm.
tukawa tayari tumeshapata milioni 69 hivi.
Mhm.
Lakini mpaka asubuhi hii sasa, kwa sababu zile namba ikishafika saa 6 usiku inaanza siku nyingine, zikarudi tena hewani kwa ajili ya kuendelea kuchangia.
Ndio.
Kwa hiyo kuna Watanzania walipata tabu kidogo kwenye majira ya saa 3, saa 3:30 hapo, kwamba wakituma fedha zinarudi kwa sababu zile namba zilizidiwa.
Mm.
Lakini mpaka saa 6 ya usiku namba ziliporudi tena hewani vizuri, michango imeendelea, na kwa kweli wengine tutafuta wakitoa cash, wengine waliendelea kuleta makao makuu fedha wa cash ofisini, kwa sababu kuna watu wengine wanasema mimi sitaki kutuma kwa simu, nataka kuleta cash.
Mm. Mm. Mm.
Wameleta, na mpaka asubuhi hii tunapozungumza tumeshafikia tuni ya milioni 89. Na hizo ni kabla
Jumla ya milioni 89.
milioni 89 tumeshafikia, na hiyo ni kabla ya zile pesa zilizotumwa kwa njia ya benki, kwa sababu benki asubuhi ndio watu wa fedha wameenda benki.
Mm.
Kwa hiyo baadaye kidogo tunaweza kutoa update kujua ni kiasi gani halisi kilichotumwa kwa njia ya benki.
Kuna taarifa nyingine ya milioni 108 itakuwa imetoka upande gani?
Milioni 108 ni sahihi, ameitoa Mheshimiwa Hezekia Wenje ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya rasilimali,
Ndio. Mm.
kwa sababu kuna mahali alienda yeye akapata cash, kwa hiyo ndio ikaongeza hicho kiwango.
Mm.
Na hata tunapozungumza sasa hivi kiwango kitakuwa kimeshaongezeka.
Mm.
Ni kwamba tunasubiri tu wale watu ambao, kwa sababu tuliunda kamati ya dharura ya kufuatilia michango.
Mm.
Kuna michango inatoka kwa wabunge, kuna michango inatoka kwa madiwani nchi nzima, kuna michango inatoka kwa viongozi wa chama maeneo mbalimbali, kuna michango hii ya wanachama wa kawaida, kuna michango ya watu ambao sio wanachama, kuna michango ya wanaharakati. Na kampeni kwa kweli imekuwa kubwa na watu wanaendelea kuhamasisha michango, watu ambao hata sio watu wa Chadema, lakini wakitamani kuona kwamba angalau jambo hili tunavuka pamoja kama taifa.
Mheshimiwa Mrema, kuna eneo ambalo wakati hukumu inatolewa na imetolewa ilionekana watu kufurahia na kushukuru na kushangilia.
Ndio.
Ni kwamba mliridhika na hukumu ama mlikuwa mmetarajia hukumu nyingine mbaya zaidi? Mbona badala labda ya kukata rufaa kwa maana ya kutokuridhishwa na hukumu, mbona watu walionekana kama kushangilia na kushukuru na kufurahia hukumu iliyotolewa wakati viongozi wametiwa hatiani?
Unajua duniani siku zote mtu anapofikwa na jambo gumu,
Mm.
unapodhania kwamba unamuumiza mtu kwa sababu umempa adhabu ambayo hastahili, anapofurahi mtoa adhabu huwa ndiye anayeumia, sio aliyeadhibiwa.
Mm. Mm. Ah, okay. Anayekuwa ameadhibu ndo anaumia kwamba mimi nimemwadhibu alafu anashangilia.
Mimi nilifikiri kwamba adhabu hii huyu angelia na kusaga meno, lakini mbona anashangilia? Inakuumiza wewe ambaye unatoa ile adhabu. Kwa hiyo wanachama wetu walikuwa tumeshawaandaa kisaikolojia, chama kizima. Na niseme tu kwa sababu mmenipigia leo asubuhi, juzi tulimaliza kikao saa 7 usiku cha kamati kuu kule Bahari Beach.
Mm. Mm. Mm.
Mwenyekiti alikiandaa chama pamoja na viongozi wote kwamba ikitokea amepelekwa magereza yeye na viongozi wote, hakuna kurudi nyuma, tunaobaki tusonge mbele. Kwa hiyo tulikuwa tumeshajiandaa kisaikolojia kabisa
Mm.
kuhusu nini ambacho kitatokea.
Mheshimiwa Mrema, mbona kuna eneo ambalo wanachama labda wengine tu wadau wanauliza kwamba jamani, mbona viongozi hao wengine ni viongozi wa kitaifa, wengine ni wabunge, wengine ni wanachama waandamizi na vitu vya namna hiyo, kwa maana ya ukiutazama uwezo wao unatosha.
Lakini
Watu wanauliza sasa, mbona tena tunachangisha kwa mia mia kwa hao masikini tena wadogo huku, wakati viongozi tu hawa wana ma V8 mashangingi, labda wangeweza kutoa hata milioni 10 10 tu ili jambo likaisha. Mbona tunachukua tena huku nini nini? Labda dhamira ilikuwa kuchangisha hawa wadogo wadogo huku chini kabisa.
dhamira yetu ni kwamba tunakwenda pamoja na Chadema. Huwa tunasema sisi ni familia,
Mm.
na tumefanya hivyo mara kadhaa. Matukio makubwa ni haya mawili ambayo yameendeshwa kitaifa, lakini hata huko mikoani viongozi wa kawaida wanapopata matatizo au changamoto, ukienda kwenye magrupu yetu ya wanachama ya WhatsApp, kiongozi anapopata tatizo, labda ameuguliwa ghafla na hana uwezo, amepata ajali, amepata msiba, michango imekuwa ni jambo la kawaida sana kwetu.
Mm. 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 Mhm.
Kwa Kwa hiyo hii kuchangisha sio kwamba eti ni kwa sababu viongozi hawana uwezo, ni kuonyesha mshikamano na viongozi wetu kwamba tuko pamoja nao katika raha na shida. Na kwa sababu tunataka kuwaonyesha hivyo, tukaona kwamba sio sahihi wao waende wakalipe faini wakati walifanya hayo makosa ambayo wanasemekana waliyafanya. Haikuwa makosa waliyafanya eti wakiwa kwenye shughuli zao binafsi, zilikuwa ni shughuli za chama, walikuwa kwenye kampeni. Kwa hiyo tunawaunga mkono. Lakini uliposema kwamba kwa nini hatukati rufaa, hatua ya kwanza tumesema ni tuwatoe viongozi wetu gerezani. Hatua ya pili, lazima mawakili wetu watakata rufaa kwa sababu tunataka kuondoa hiyo rekodi ya jinai. Unajua jinai kama hiyo ukishahukumiwa, maana yake usipoisafisha itabaki kwamba kwenye rekodi kwamba ulishawahi kuhukumiwa kwa makosa ya jinai.
Hivi inapotokea kwamba mmeshinda hiyo rufaa, maanake kwamba hela yenu itarudishwa?
Kwa hiyo kwamba kwa mujibu wa sheria ndivyo inavyotakiwa kwamba tukishinda rufaa tutakiwa tumwandikie msajili wa mahakama. Sasa hivi kuna ile chief executive officer wa mahakama ambaye atapaswa sasa kurejesha hiyo fedha, kwa sababu tutakapokuwa tumesafishwa kwamba haya makosa yatakuwa sio hivyo, basi moja kwa moja tutaweza kurejeshewa hiyo fedha. Na tumeshaona mawakili wetu wanatupa uhakika kabisa kwamba kesi hiyo wana uhakika wakienda huko juu, maana yake mahakama kuu, na hata ikishindikana tutaenda mpaka mahakama ya rufaa, hatimaye hiyo fedha itarejeshwa.
Uratibu wa michango ukoje? Kwa sababu zimeanza kutoka namba feki na za watu ambao hawaonekani kuwa ni wanachama au viongozi, labda mnaratibuje namna ambavyo fedha zinachangwa ili matapeli wasianze kutumia nafasi hiyo sasa?
Tumeona kwa kweli tangu jana usiku kuna namba feki imetokea moja, mtu akajiongeza pale, lakini ndio maana ukiangalia ile listi ya namba za simu 10 tulizotoa za awamu ya pili ni za viongozi wanaofahamika. Ni viongozi kama Mheshimiwa Lema, mbunge wa Arusha mjini, Mheshimiwa Catherine Ruge ni mbunge wa viti maalum na mweka hazina wa baraza la wanawake, Mheshimiwa Joseph Mbilinyi Sugu mbunge wa Mbeya, Mheshimiwa Grace Kiwelu ni mbunge, mkurugenzi wetu wa idara ya sheria ndugu Jonathan. Kwa hiyo ni watu ambao ni viongozi wanaofahamika ndani ya chama, ndio maana tukaweka zile namba kwa sababu watu wasio wakafanyiwa utapeli.
Mkulungwa Sam Sasali anauliza, ikitokea watu wamechanga zimezidi, labda wamechanga milioni 400, 500, itafanyika pati labda ya kusherehekea au itakayozidi itafanywa nini?
Kwa kweli na tunakoelekea ndiko huko, kwa sababu kimahesabu tu ukipata watu 700,000 tu au watu milioni 1 wakachanga shilingi 1,000 moja, tutakuwa na shilingi bilioni 1. Na ile milioni 350 tuliyokuwa tumesema jana ni pamoja na, kwa sababu sisi sio wabaguzi, tulikuwa tumetegemea kwamba Mashinji naye kwa sababu alifanya hayo makosa akiwa Chadema hachangiwa. Kwa hiyo zile za Mashinji, kwa sababu Chama cha Mapinduzi tumeona wakisema kwamba wameshamchangia. Kwa hiyo ile idadi ya milioni 350 imeshapungua kwa sababu Mashinji aliingiwa hatiani makosa matatu milioni 30. Kwa sasa hivi tunatafuta milioni 320. Lakini zikizidi tutaamua kitu cha kufanya kama kumbukumbu ya tukio hili kwenye chama.
Asante. Sam Sasali ana swali kidogo hapo.
Lakini wajue kwamba sio faini tu.
Brother John, inasemekana pia mmefanya kuchangisha hili kama kutesti mitambo kuelekea uchaguzi mkuu kwamba bado mna nguvu kiasi gani kisiasa. Ni kweli?
Nguvu ya kisiasa kwa kweli bado tunayo, kwa sababu sisi tuliamua kwenda chini kujenga chama chini, na ni juzi tu tarehe 8 siku ya maadhimisho ya wanawake duniani mliona nguvu ya wanawake. Sasa kuna nguvu ya wanawake, kuna nguvu ya vijana, kuna nguvu ya wazee, alafu kuna nguvu ya sisi ambao tuko katikati, sio wazee, sio vijana na sio wanawake.
Ndio.
Kwa hiyo nguvu yetu hili ni pamoja na kuonyesha kwamba tuna nguvu kiasi gani, ni kweli, lakini wanachama wetu wenyewe wanadhihirisha wao wako tayari kuchangishana fumni fumni kuhakikisha kwamba viongozi wetu wanatoka. Na leo majira kama ya saa 5 tutaeleza utaratibu kwamba kwa sababu tumeshapata kiasi fulani cha fedha, tunaenda kuanza kuwatoa wakina nani.
Ndio. Okay.
Na niseme tu kwa Clouds 360, utaratibu wetu utakuwa kwanza Kuna wanawake watatu wako kule ndani,
Ndio. Ndio.
ndio tutakaoanza nao. Fedha iliyokwisha kupatikana tunaanza mchakato sasa wa kwenda kutafuta control number kule mahakama ya Kisutu, kwa sababu lazima tupewe control number ya kulipia.
Ndio.
Lakini hii fedha ya awali tutashughulika kwanza kuwatoa wakina mama watatu, Mheshimiwa Halima Mdee, Mheshimiwa Esther Matiko na Mheshimiwa Esther Bulaya, ili watoke.
Ndio.
Wengine kama Esther Bulaya na watoto wadogo waje ashughulike na familia yake, alafu tukiendelea sasa kufikia hatua ya pili ya kuwatoa hao viongozi wengine.
Basi asante sana Brother John, nadhani kesho tena tutapata updates ya tulipofikia.
Nawashukuru sana kwa kufuatilia na nitakuwa tayari kuwapa ushirikiano.
Tuko pamoja kaka, tuko pamoja.
Nawashukuru viongozi.
Alright. Asante, tulikuwa tunazungumza hapo na Bwana John Mrema, ndugu John Mrema wa Chadema. Nafasi yake ni msemaji wa
Ndio msemaji wa chama,
Msemaji wa chama.
chama. Sawa sawa.
Mkurugenzi wa mawasiliano.
Mnyika sasa hivi amekuwa
Katibu mkuu wa chama ya.
katibu mkuu wa chama,
okay, yupo rumande,
yuko inside
Yuko inside.
yupo inside inside, eh?
He's staying inside.
He's staying inside. Aya basi, asante. Labda nikukumbushe hapa kuna vitu viwili, moja hapo ni kwamba tupo kwenye wiki ya ubunifu ambao tunabuni kwa teja, maudhui
kwa
Kwa tija.
yake kwa tija.
teja.
Ah, mateja mengine unatuletea shida kwa tija.
No.
Au nao unataka ku stay inside no.
Mambo ya inside yamenichanganya. Inside inside my head.
Ndio wale wamevaa gwanda.
Ah, yeah.
Buni kwa tija, nimevaa chuichui. Nasikia eh? Chuichui. Ehe, buni kwa tija.
Ah. Sasa mbona unampeleka hivi mbele? Unajua unaleta tija huku nje sana.
Hiyo tija gani?
Unaleta tija sana huku nje.
Mara tija unaharibu tangazo, unaharibu usikivu.
Hii tija unapeleka tija. Unaleta tija sana huku nje.
Mtu anaangalia,
Si nimebuni.
Ah, umebuni.
unatangaza kwa tija sana,
Nimebuni. Watu hawatosahau wiki ya ubunifu nakwambia.
Huo nao ni ubunifu.
unatangaza kwa tija sana.
Tunabuni kwa tija. Clouds watu tunabuni kwa tija.
Yeah.
Anyway, maonyesho yalianza tarehe 8 yanaendelea hadi tarehe 13. Kwa bado yako pale viwanja vya kijiji cha Makumbusho pamoja na warsha zinazoendelea katika ukumbi za LAPF Millennium Towers na pia Costech. Wiki ya ubunifu inaendelea hadi tarehe 16 hadi 20 Machi katika mikoa ya Iringa, Mbeya, Zanzibar, Arusha na Dodoma, ikishirikiana na Makisatu. Inaandaliwa na serikali kupitia Tume ya Sayansi na Teknolojia, nikimaanisha COSTECH. Unaweza kabisa kushiriki na kupata tiketi yako bure kabisa pamoja na ratiba ya matukio yote kupitia tovuti ya www.timetickets.co.tz. Wote mnakaribishwa kwenye warsha za majadiliano pamoja na kuona wabunifu katika nyanja tofauti, na pia kutakuwepo na burudani live, muziki na mashairi na mambo yote hayo. Unaweza pia kuwapata online kupitia Facebook page ya HDIF Tanzania, Instagram ipo kwenye Innovation Week TZ na Twitter HDIF TZ. Asante sana, bila kusahau mshiriki wetu mkubwa kabisa ambaye ni Star Times.